Chelsea FC, adhabu zimeendelea kwa zile timu ambazo zinajichanganya kwenye safu ya ushambuliaji ya Chelsea. Basi Joao Pedro kwenye kiwango bora sana akifunga bao la kwanza, lakini pia Enzo Fernandez kwa mkwaju wa penati akikamilisha ule ushindi wa chuma 2-0, wakifunga mabao 7 katika mechi tatu za ligi pale nchini Uingereza, huku sasa Joao Pedro yeye akihusika katika mabao manne. Kiwango kilioje kwa kijana huyu, mawili ametoa assist, lakini pia mawili ameweza kufunga. Kwa hiyo Chelsea wanapata ushindi na anaongoza ligi pale nchini Uingereza kwa pointi 7 na goal difference ya magoli 6, na ni mwanzo mwema sana kwa vijana hawa, na pengine hata waendeleze rekodi yao vizuri na hata pengine wachukue ubingwa. Lakini pia niwakumbushe kwamba kama umekosa hii game, ndugu yangu, usikose tena, unaweza kutazama kupitia simu yako hiyo hapo. Unaweza kutazama kupitia simu yako game na Industry United, unaweza kutazama kupitia simu yako application ya Kipenga TV ambayo unaipata pale Google Chrome, unaandika kipenga.live na search pale, inakuja application pale, una download kwa live bila chenga. Lakini pia wewe ndugu mwekezaji, sisi tunapiga kibunda tu sasa hivi na kule ni bure kabisa, sisi hauchagii hata shilingi 5. Sisi kule tunasuka mikeka, tunaichambua vizuri na tunaposti pale, basi unachukua unakula maisha kabisa. Bwana, Joao Pedro to the world, Chelsea FC anaongoza ligi na vijana hawa darajani, basi mambo yanazidi kuwa mazuri mazuri sana, vijana hawa wa Chelsea FC.